Kuna mainjinia wangapi wamemaliza vyuo vikuu, serikali imewasomesha, wazazi wamewasomesha. Ukiwapa tenda wanajenga daraja, hawajui kwamba wenyewe ndio wenye daraja. Daraja likikatika utapita wapi na gari lako? Na umeweka nondo ambazo hazikupaswa kuwekwa. Pengine ziliwekwa nondo kwa makisio na watu ambao wanafanya estimation kwamba nondo utatumia milimita 26, wewe umetumia milimita 12. Umetumia nondo badala ya milimita 32 umeweka nondo milimita 16. Sehemu ya milimita 16 umeweka nondo milimita 8. Umeibia serikali. Uibii serikali, umejiibia wewe. Kwani wewe sio mwananchi, wewe ni mwenye nchi. Lugha, madini ya akili. Nataka niwaambie ambao mko kwenye sekta mbalimbali za kitaaluma, za kiserikali, nyinyi ni wataaluma. Nyinyi sio wafanyakazi, kwani kufanya kazi ni utumwa. Naomba muwe watu wawajibikaji, kwani mfanyakazi hupata majibu na si majawabu. Mtu anayetegemea, mtu anayewajibika hupata majawabu, lakini mtu anayefanya kazi hupata majibu. Asante ndugu mtazamaji wangu wa kipindi hiki cha Madini ya Akili. Tuko kwenye mfululizo wa kurekebisha lugha kwenye kipengele cha lugha. Tuko kwenye kipengele cha lugha kwenye mfumo wa kuirekebisha lugha. Imekosewa. Dunia hii ina mavumbuzi mengi. Katika mfululizo wa madini ya akili, leo tupo kwenye kipengele cha lugha. Katika kipengele cha lugha tunataka tuone maneno yafuatayo, hasa jambo kubwa ambalo linasumbua ulimwengu mzima. Tafsiri ya Kiswahili ya neno kazi au tafsiri ya Kiingereza ya neno work au job. Dunia yote inahangaika na ajira. Dunia yote inahangaika na ajira. Ukitaka kuona kiongozi mzuri katika anapokuwa anagombea, anawania nafasi ya urais katika nafasi ya juu kabisa ya kitaifa, hawezi kuondoa katika sera zake neno ajira. Ni lazima awatumainishie watu kupata ajira. Haya ni makosa makubwa sana, kwani Mungu hakumuumba mwanadamu ili apate ajira, na Mungu hakumuumba mwanadamu ili aajiriwe, kwani kuajiriwa ndio kunaleta tafsiri ya neno kazi. Ni makosa makubwa. Katika kipindi chetu cha madini ya akili, maana yake akili zimepokea vitu ambavyo haikupaswa kuvipokea. Kwani katika Mhubiri 7 ile mstari wa 29 Biblia inasema Mungu amemfanya mwanadamu mkamilifu. Kwa nini tunatumia Biblia? Ni kwa sababu kitabu hicho kinaaminika sana kuliko vitabu vyote, kimehakikishwa mara 7. Ndio maana watu wanaapa kwa Biblia wa Kristo na Waislamu wanaapa kwa msahafu au Qur'an, kwa sababu vitabu hivi vya dini vimehakikishwa sana. Ndio mwongozo wa kumfanya mwanadamu awe mkamilifu. Sasa nisikilize mtazamaji wangu. Ile Mhubiri 7:29 inasema Mungu amemfanya mwanadamu mkamilifu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Sasa akili ya vizazi na vizazi imepokea mavumbuzi, haipokei ukamilifu. Kwani ukamilifu wa Mungu kwa mwanadamu ni akili, kumwekea mtu akili. Ndio maana Adamu hakupimwa kwa kazi, alipimwa kwa akili kupitia usemi. Mungu akamjaribu aone, akamletea wanyama aone atawahitaje. Kwani hata uwepo wa wanawake ni usemi wa Adamu alivyomuita, huyu ni mke, atakuwa mwanamke maana ametoka katika ubavu wangu. Nisikize kwa makini. Unapokosea lugha, basi ujue kwamba hutapata matokeo ya unayoyataka. Unaweza ukawa na matokeo na matamanio ya kupata hatima yako, Lakini ukikosea tafsiri ya lugha katika mwenendo wa kuiendea hatima yako, hutaipata hatima unayotaka. Nimesema jambo kubwa ni neno kazi, tutaliangalia hilo leo katika mfululizo wa madini ya akili. Neno kazi liko kimakosa sana. Ndiyo maana tuna wasomi wengi wamemaliza vyuo vikuu bado wanatafuta kazi. Nani akupe kazi? Kwani kazi ni wewe mwenyewe, maana wewe ni kazi ya Mungu. Sasa lugha kazi limekosewa ulimwengu mzima. Wewe ni wajibu, wewe sio kazi, wala usitafute kazi. Focus kwenye wajibu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ukianzia mstari wa 15 mpaka wa 19, Mungu anamwagiza Adamu ailinde bustani na kuitunza, ailime na kuitunza. Mungu anamwagiza Adamu. Biblia inasema akamwagiza huyo mtu ailime bustani na kuitunza. Maana yake awajibike. Sisi hatupaswi kufanya kazi, tunapaswa kuwajibika, kwani wafanyakazi wote wanawekewa msimamizi ili wafanye kazi, wanakuwa watumwa. Ndiyo maana unaona kama kiongozi fulani aliyepewa wajibu huo hajafika eneo fulani la kazi. Chukulia mathalani kuna tenda labda ya barabara, kuna kazi ya barabara. Maana yake natafuta lugha ya kufundishia kwenu, maana mmezoea neno kazi. Sasa nachukua neno kazi kama lugha ya kufundishia ili mpate kunielewa, ili niondoe hilo neno nilete neno wajibu. Kampuni iko mahali fulani imepewa wajibu wa kufanya kazi ya barabara. Naweka kazi ili unielewe, maana hutanielewa nikizungumza maneno ambayo hayapo katika mindset yako. Maana ubongo wako umepokea neno kazi kama mavumbuzi mengi, sawasawa na Mhubiri 7:29. Wanapofanya kazi wale laborers, wanapokuwa kwenye majukumu yao, hawafanyi sawasawa kwa maadili, kwa uadilifu, wala kwa kujituma, mpaka awepo msimamizi, supervisor. Supervisor naye hafanyi sawasawa kama director hayupo na mkurugenzi manager hayupo. Na engineer naye hawezi kusimamia vizuri mpaka awepo mkuu wa mkoa au mbunge wa hilo eneo, pengine waziri wa miundombinu wa ujenzi. Akija waziri utaona wanaanza kujiseti, maana waziri anakuja kesho kukagua mradi, wanaanza kujipanga kufanya kazi kwa umakini. Hiyo ni kazi, maana ni utumwa. Huo ni utumwa. Mtu anayefanya shughuli zake kwa kuwajibika hategemei kusimamiwa, hawezi kusimamiwa, maana yeye anafanya kazi kama wajibu. Sasa hiyo kazi inaitwa shughuli, unashughulika. Mungu ametupa mwili ili tushughulike, sio tufanye kazi. Tushughulike. Tukishughulika tunawajibika, tukiwajibika hatutegemei kusimamiwa, kwani mtu anayefanya kazi kwa wajibu hupewa tuzo tu bila yeye kuweka malengo ya kupata hiyo tuzo. Wafanyakazi bora huwa hawafanyi, wanapokuwa kazini wanawajibika tu kwa uadilifu, hawajui kama siku watapata tuzo. Wale wavivu ndio huona kwamba wenzao wamepata tuzo na wenyewe mwaka ujao wanaongeza bidii wakijipendekeza, kwani anayewajibika hajipendekezi, inatoka moyoni. Tunarekebisha lugha, madini ya akili, ulimwengu mzima upate kuelewa, maana uko kimakosa. Ulimwengu wote umepokea mavumbuzi. Kwenye ofisi zetu hapa niko na watu mbalimbali wamekuja kuketi pamoja na mimi kusikiliza madini ya akili. Ninawatazama hawa. Angalieni jinsi ambavyo dunia imekosewa. Tunao wasomi mbalimbali wameketi hapa, wamekuja kujifunza. Tuna wataaluma mbalimbali wamekuja hapa, wengine wametoka wizarani wamekuja hapa ili kuweza kusikiliza haya. Ndugu watazamaji, niwaambie mliotoka huko kwenye mikoa na nchi mbalimbali kuja kunisikiliza, nataka niwaambie ukweli. Ondoeni dhana ya kufanya kazi, kwani dhana ya kufanya kazi ni utumwa. Weka shughuli, na shughuli zako unapaswa kuwajibika wewe. Wajibikeni sawa sawa. Hauhitaji msimamizi, kwani wasimamizi ni wakoloni, wasimamizi ni wanyampala, wako magerezani wanawasimamia. Mtu anayewajibika hahitaji kupata msimamizi. Tuna taifa ambalo limekosewa mfumo wake, kwani limejengwa kwenye dhana ya kufanya kazi na si kuwajibika. Ni makosa makubwa sana. Serikali inapaswa itoe nafasi kwa raia wake, na raia waseme kweli tupo, lakini tuna wajibu mwingine. Lakini leo serikali au sekta yote ikitangaza nafasi za kazi, nafasi mbili tu, wanatokea watu 500,000 kutaka nafasi mbili. Hii inaonyesha lack of knowledge, maana watu hawana madini ya akili. Kwa nini mnatokea watu 500,000 na kuna nafasi mbili tu? Tuna wazee wangapi leo wamestaafu na bado wanalia shida? Wanatamani maisha miaka irudi nyuma. Wanatamani miaka irudi nyuma kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa hawawajibiki ipasavyo walipokuwa vijana. Walipokuwa kwenye ajira hawakuwajibika ipasavyo, walifanya kazi. Tuna madaktari wangapi leo wako kazini ni vijana, wako kwenye eneo la kazi. Nazungumza kwa lugha yako, lakini ukiendelea kusikiza klipu hizi utakuwa unaondoa kidogo kidogo neno kazi. Utakuwa unasema neno wajibu. Ni wangapi waliopo kwenye wajibu fulani fulani wakiwajibika katika shughuli zao? Ninakumbuka ushuhuda wa mtu mmoja. Alikuja ofisini kwangu akana anisimulia habari ya mke wake aliyekuwa mke wake amepata uchungu wa kwenda kujifungua, lakini huyo baba hakuwa na pesa. Kuna mambo kidogo yalitokea majaribu kwenye maisha yake, akawa hana pesa. Alipoenda hospitali akapokelewa na nesi mmoja aliyekuwa anatoka zamu ya saa 10 ili aachie watu wengine. Huyu nesi akasema, Mungu aliniambia nisitoke, sitatoka, nilikuwa nakungoja wewe. Yule mtu akasema sina fedha wala sina hela yoyote hata kununua vifaa vya mzazi kujifungulia. Huyo mtu hakuwa na hiyo pesa. Yule nesi alinunua vitu vyote kwa gharama yake dukani, vitu vyote vya kujifungulia alinunua yeye kwa mtu asiyemjua. Akaingia kufanya kazi ya kumzalisha huyo mama wakati zamu yake imekwisha. Lakini mtu aliyekwenda kufanya kazi yeye huondoka bila kujali, hata kama kuna mgonjwa anaingia, anaweza akamwacha mgonjwa kitandani anasubiri mtu aingie kwenye zamu nyingine. Yeye zamu yake imekwisha, maana ameajiriwa kwa masaa. Mtu anayewajibika haangalii masaa, kwani saa ni yeye mwenyewe kuwepo duniani. Saa ni wewe. Wengi wanaangalia saa, wanaangalia jua au wanaangalia saa mkononi. Hiyo sio saa, hicho ni kifaa cha kutazamia saa au muda. Muda ni wewe. Wewe ndio muda. Watu wengi hawajui kama wao ndio muda. Wanaotazama muda kwenye kifaa cha kutazamia, kwani kabla kifaa kijawepo muda ulikuwepo. Muda ni wewe. Usimwache mgonjwa kwa sababu muda wako wa zamu imekwisha. Yule nesi alimsaidia yule mama nje ya muda aliyokuwa amepangiwa na mabosi wake. Alifanya kazi mpaka saa 3 usiku akihakikisha yule mama amejifungua salama. Huu ni ushuhuda nakupa. Tuna walimu wengi hawawajibiki ipasavyo, maana wako kazini, wanaenda kufanya kazi. Mwalimu mkuu akitoka au headmaster akiondoka, na wao huanza kupiga masoga na kukaa kwenye vikao kujadili watu wengine, hawawajibiki ipasavyo. Tuna mainjinia wangapi wamemaliza vyuo vikuu, serikali imewasomesha, wazazi wamewasomesha, ukiwapa tenda wanajenga daraja, hawajui kama wenyewe ndio wenye daraja. Daraja likikatika utapita wapi na gari lako? Na umeweka nondo ambazo hazikupaswa kuwekwa. Pengine ziliwekwa nondo kwa makisio na watu ambao wanafanya estimation kwamba nondo utatumia milimita 26, wewe umetumia milimita 12. Umetumia nondo badala ya milimita 32 umeweka nondo milimita 16. Sehemu ya milimita 16 umeweka nondo milimita 8. Umeibia serikali. Uibii serikali, umejiibia wewe. Kwani wewe sio mwananchi, wewe ni mwenye nchi. Lugha, madini ya akili. Nataka niwaambie ambao mko kwenye sekta mbalimbali za kitaaluma, za kiserikali, nyinyi ni wataaluma, nyinyi sio wafanyakazi, kwani kufanya kazi ni utumwa. Naomba muwe watu wawajibikaji, kwani mfanyakazi hupata majibu na si majawabu. Mtu anayetegemea, mtu anayewajibika hupata majawabu, lakini mtu anayefanya kazi hupata majibu. Ninapenda kuambia wanafilosofi wengi na walimu wengi, msifundishe watu majibu, kwani majibu ni lolote, jibu ni lolote. Hebu kuwa jawabu, kuwa jawabu katika maisha yako, kuwa jawabu kwa ndugu yako, kuwa jawabu kwa rafiki yako, kuwa jawabu kwa kila mtu, kuwa jawabu kwenye shughuli yako.
Uwe jawabu. Sasa huwezi kuwa jawabu mpaka uwe umewajibika, kwani wajibu ni kuwajibika, jawabu ni kuwajibika, lakini jibu ni kazi. Ndio maana kazi yoyote unapata tu kazi unasema nitapata hela ya kula, lakini ukisema ukiacha hiyo kazi kwa maana ya jina lako ulilozoea, utakaa nyumbani, alafu utaona unakufa na njaa, kwamba nitakufa na njaa. Kwa hiyo unaendelea kuwa mtumwa usiyejitengeneza. Kwani watumwa wote waliacha kazi wakaanza kuwajibika kupitia wao wenyewe, wakarudi ndani yao. Waliporudi ndani yao, huku ndani yao kuna kila kitu. Mungu ameweka kiwanda ndani ya mindset zetu, kuna kiwanda. Hivyo vinavyotokea ni majengo yatokanayo na kiwanda kilichomo ndani. Unapoona kiwanda cha watu fulani fulani wamefungua viwanda, hivyo sio viwanda. Viwanda ni wao wenyewe. Ndio maana wenye viwanda wakifa, wale waliofungua viwanda wakifa, lile jengo na ile production inakufa. Naomba mnisikize kwa makini. Ni wangapi walio na viwanda wakifa, viwanda vinafungwa? Kiwanda sio ile kinachozalisha. Kuzalisha ni mtu mwenyewe, ndiye yeye ndiye kiwanda. Anakileta kiwanda huku kwenye ulimwengu unaoonekana. Hata lini mtaenda katika upotofu huu? Ulimwengu mzima unahangaika. Lini mtaenda katika upotofu huu? Badilikeni sasa, ni wakati wa kubadilika. Pokea madini ya akili ya kupate kukusaidia. Mtu anaanzisha mradi, amepata pesa, pengine ameingia benki mkopo hata wa milioni 100. Anaanzisha mradi. Mwenye mradi akifa, akiugua, watu wanaiba mradi, wanaiba pesa yote ya mradi, wanaiba mali zote. Kwani ule mradi ni mtu, ile project ni mtu, iko ndani yake. Kwa hiyo ndani ya mtu, ndani ya mwanadamu, Mungu amewekeza vitu vyote. Vitu vyote unavyoviona hivi, dunia ilikuwa ni utupu na ukiwa. Adamu alipoanza kuilima bustani ikatoa mazao kupitia umande. Baada ya hapo Mungu alimwambia mwanadamu, kumbuka kabla ya hapo Mungu alimwambia mwanadamu uilime na kuilinda ukatawale. Hapakuwa na kiwanda, hapakuwa na barabara. Barabara hizi zilikuwa ndani ya watu, zimetokea ndani ya watu. Ukiona gari, neno gari, gari ni mtu. Kabla alijawa gari ni mtu. Huyu mtu alipata uhitaji wa kutaka kwenda kwa haraka mahali fulani. Kwa hiyo ukinunua gari kwa maana ya starehe ili uendeshe, utakuwa umekosea maana ya lugha. Neno gari kwa Kiingereza car, au magari makubwa ambayo ni matruck au basi. Uhitaji aliuona yeye ndani yake, akasema nikitengeneza kifaa ambacho kitasafirisha watu 60 kutoka mahali mpaka mahali, hilo lilikuwa ndani yake. Kwa hiyo ukiona basi sio kifaa, basi ni mtu. Kabla alijawa neno basi au car au gari, kulikuwa na kitu kingine ndani ya mindset yake, ndani ya moyo kulikuwa na kitu nafsini mwake, ndipo kikapata kutokea. Kwa hiyo vitu vyote vilivyotokea hivi ni mwanadamu ndiye amevileta: magari, majumba, viwanda, vitu vyote, mifumo ya miundombinu, umeme, nishati zote unazoona mwanadamu ndio kazitengeneza. Maana yake zilikuwa ndani ya mwanadamu. Mungu amemuumba mwanadamu mkamilifu. Sasa kubuni mavumbuzi mengi ni kubadilisha aina ya lugha yenye maana ya kile kitu kilichotengenezwa. Unapobadilisha maana unakuwa mtumwa wa ile maana. Maana ni ile dhana yenye kuleta tija. Kama dhana yenye maana haileti tija, hiyo sio maana. Maana zote ni tija. Kama tija hakuna, hakuna maana. Kwa hiyo ukihangaika na lugha isiyokusaidia umepoteza muda. Unapohangaika na lugha isiyokuletea matokeo unapoteza muda. Ni wanafunzi wangapi tunawabebesha madaftari kwenye sekta ya elimu? Angalieni. Angalieni mambo haya, Wizara ya Elimu. Angalieni mambo haya kwa makini. Watoto wetu wanabeba madaftari mangapi na ni bado wadogo? Madaftari 12 kwenye mkoba na vitabu 7. Mtoto anapinda mgongo, begi zito. Wengine hawana magari, school bus hazipo. Au umembebeshea nini? Humo ndani umembebeshea nini? Hiyo sio elimu aliyoibeba, huo ni utumwa. Kwani aliyevumbua hivyo vitu, biology, sayansi, hakubeba madaftari wala vitabu. Aliweka kwenye vitendo.
Skills zote ziko kwenye vitendo, haziko kwenye vitabu. Kwa hiyo una mainjinia wa kwenye vitabu, lakini kwenye vitendo sio mainjinia. Tuna wakemia wa kwenye vitabu, lakini kwenye vitendo sio wakemia. Tuna madaktari wa kwenye vitabu, lakini kwenye vitendo sio madaktari. Tuna walimu wa kwenye madaftari, lakini kwenye kufundisha sio walimu. Hata wanachokifundisha wenyewe hawakiamini wala hawakijui. Mtoto unambebesha nini? Tafsiri imekosewa, lugha imekosewa, maana inakosekana. Unapotumia tafsiri isiyokuwa na maana, maana yake unakosea mfumo mzima, mpaka vizazi vyote vinaharibika, watoto wetu wanapotea, wanaharibika. Maana vile vitabu ni mtu na ni biashara ile. Hii, kupitia vile vitabu, machapisho yake, watu wanapata pesa, pesa nyingi tu. Tuko kwenye dhana ya lugha, kwenye kile kipengele cha kazi. Ninapanua tu upate kujua na kuonyesha mifano mbalimbali upate kuona. Ukishamaliza hiyo elimu ya darasa la kwanza mpaka la saba na hivyo vitabu vyote, unaenda form 1 mpaka form 4, unaenda form 5 mpaka 6, bado unaenda chuo. Ukitoka huko unaanza kushona mikeka. Kwa nini usingeweza kushona mikeka mapema na ukafundishwa elimu ya mikeka? Kwa nini ungekuwa na viwanda vingapi vya mikeka? Ukafundishwa aina ya maana ya maneno yanayoleta msaada kwenye kushona mikeka, kama ungejua maana ya kwenda shule. Lakini watu hawajui maana ya kwenda shule. Wengi wanafikiri shule ni fashion show. Wanakwenda shule fashion show. Ndio maana pesa tu ikiwa nyingi unapeleka watoto wako English medium school, tena za gharama, wengine nje ya nchi. Unafikiri maana ni fashion show, anafanya kushindanisha na familia zingine ambazo hazina uwezo wa kupeleka kule. Anafikiri ni fashion show. Toto linakwenda Ulaya linarudi halina kitu kichwani. Linakuwa livuta bangi tu pale Kariakoo. Halina chochote. Wanakwenda mabinti wanakuwa wazinzi tu vyuo vikuu. Vyuo vikuu vyote wameoza, ni wazinzi tu, washerati tu. Wanafanya washerati sana. Kwa sababu hamna maana wanayotafuta pale. Kwa hiyo ukikosa maana, kumbe vile vikuu vyote ungevibadilisha, usingeweka vitabu, ungeweka vireani. Ungeondoa vitabu, ukaweka vitabu vya michoro ya vireani. Ungeweka vitu kama kamera, kompyuta, kutengeneza kompyuta, jinsi ya kutengeneza pete. Watu wangetengeneza pete, lakini mpaka pete inaagizwa kutoka China leo. Mpaka spoku za baskeli zinatoka China. Ni kwa sababu gani? Wachina hawasomi vitabu, wanasoma maana. Usisome kitabu, soma maana. Kama maana iko kwenye kitabu, shika hicho kitabu, maana kina maana. Ukiona kitu hakina maana, achana nacho, kwa sababu hakitakusaidia. Ni maprofesa wangapi leo wanabrush viatu mtaani? Kumbe ungeanza kubrush viatu tangu mapema, ungekuwa na kiwanda cha kung'alisha viatu. Kwa hiyo ungekuwa na material za kung'alisha, za polish mbalimbali. Unatafuta ajira, uajiriwe. Ukisha staafu unapata kagari ka RAV4 na nyumba ya vyumba vinne na bustani ya mchicha, unasema ni una maisha bora. Ni kwa sababu hukujua maana ya maneno ulipokuwa katika wajibu huo, ulijua ni kazi. Ndio maana mawazee wengi wanakufa na pressure, kwa sababu wanapostaafu wanakosa la kufanya, kwa sababu hawakujua kwamba wao ni wajibu. Hata ukistaafu bado utaendelea kuwajibika tu. Haya ni matatizo sana, yameenea ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima unalia, mtoto wangu namwombea apate kazi. Wengine wanakwenda kwa wachungaji kupeleka bahasha na CV. Wanapeleka mchungaji, niombee nipate kazi. Ni laana. Mchungaji wewe umelaaniwa, unayepokea hiyo bahasha na unayemwombea amelaaniwa. Nakuombea upate kazi wakati wewe mwenyewe ndio wajibu. Wewe Mungu aliumba wewe ni wajibu, wewe ndio wajibu. Havitoki mbinguni, viko ndani yako. Hivyo unavyoviomba viko ndani ya moyo wako, havitoki mbinguni. Matatizo sana. Wanaotupata kupitia The New World Channel tukiwa live, na wanaotupata wakiwa hapa ukumbini, wanaotusikia wanaendelea kufaidika na haya. Shika, yatakusaidia sana. Mungu amemuumba mwanadamu mkamilifu. Acha vitu hivyo vitafuti. Wanasema natafuta pesa. Pesa haitafutwi. Pesa ni mkondo. Tengeneza mkondo, pesa inafuata mkondo. Pesa ni mfumo.
Kama unatafuta pesa sasa, je, mfumo ungeishi mfumo wa zamani ungetafutaje pesa? Maana yake ulipaswa uwe na kitu fulani ili uangalie uhitaji wa mtu mwingine. Kwa hiyo usitafute pesa. Tafuta mfumo. Mfumo ni wewe, toa ndani yako, mfumo uko ndani yako. Unapotoa mfumo ndani yako, ule mfumo unakuwa mfereji. Ukisha kuwa mfereji ule mfumo, hicho unachokihitaji kama ni pesa kinafuata mkondo. Pesa inafuata mkondo, haitafutwi. Ni makosa. Ukitafuta pesa utakuwa jambazi. Hiyo dhana ya lugha haina maana. Unaposema natafuta pesa bana, utakuwa mwizi. Maana ukiona pesa ni ndogo utaiba, utafoji cheti, utafoji dokumenti, utafoji vitu vingi kwa sababu umeondoa maana. Mimi nimekuwepo kwako kama mwalimu wa lugha, madini ya akili.